Ndugu mkurugenzi wa METFU, mwezeshaji, washiriki wengine wanaochukua taarifa zetu hapa na walimu wenzangu. Napenda nitoe shukrani za dhati kwako mkurugenzi kwanza kwa fursa ulioitoa ya kuweza kupata mafunzo kutoka kwa mwezeshaji wetu. Ni fursa ya pekee kwa sababu katika vitu tulivyojifunza leo vimeonekana kuwa ni vya muhimu sana na ni vitu ambavyo yawezekana mimi binafsi sijawahi kuvipata hata mara moja. Na pia nimshukuru mwezeshaji kwa uwezo mahiri alionao wa kuweza kutuelekeza mambo ambayo kama nilivyosema awali kwamba mimi kama katika umri wangu sijawahi kuyapata na ninatamani labda ningepata mapema namna ningeweza kutumia vizuri katika kujiendeleza mimi mwenyewe, kumwendeleza mtoto na jamii yangu kwa ujumla. Mafunzo tuliyopata kwa kweli binafsi tukianza ni very potential kwa sababu kwanza kwangu binafsi kama mzazi ambaye nimekuwa na wategemezi, watoto, wajukuu na wengine, nimewahi kuwaona katika namna ambayo wakati mwingine kimasomo walikuwa wanaenenda ndivyo sivyo, na nimekuwa wakati mwingine labda nikilaumu wazazi, walimu kwamba wafundishi vizuri na nini, lakini kumbe kwa maelezo niliyopata kutoka kwa mwezeshaji Bwana Mahundi, kumbe ningeweza hata kuwasaidia walimu mimi mwenyewe kwa mwanzishia program za pale nyumbani za kukariri mambo, kurudia rudia, kwamba amesema kujifunza ni kurudia rudia. Yaani kitu kama hunacho ina maana hukukifanya kwa kurudia rudia, kama alivyosema mwezeshaji. Ameeleza vizuri sana. Kwa hiyo ningeweza kuwasaidia mimi mwenyewe watoto. Then baada ya kwenda shuleni wangekuwa wanapata hamasa nyingine kutoka kwa walimu, na ni walimu sisi hapa tumeshapata mafunzo. Kwa hiyo tumebenefit sisi walimu kama wazazi, tutawafundisha watoto wetu na tutawafundisha darasani. Kwa hiyo hiki ambacho tumekipata leo, mimi kwa umri wangu naweza nikasema natamani ningekuwa yanga tena ili niweze kuyapata, niweze kuwawezesha watoto wangu au wanafunzi niliokuwa nawafundisha darasani, labda niliwanyima fursa fulani, sikutumia ipasavyo kile ambacho nimepata mafunzo kutoka kwa Bwana, kwa mwezeshaji, kwamba lazima nimtambue mtoto, nimvute awe katika mwelekeo wa kupenda kusoma na kadhalika. Hasa kwa kuwa sikupata hiyo fursa, mimi kwa umri wangu najuta, nasema maskini, ningekuwa na umri mwingine mdogo zaidi ningerudi nyuma niweze kupata nafasi ya kuwafundisha watoto wangu, labda angekuwa mahali pazuri zaidi, na hata watoto wa wenzangu niliofundisha, kwa sababu mimi ni mwalimu, ningeweza kuwafundisha zaidi, wangepata hizi mbinu ambazo tumewafundisha. Kwa hiyo tunapata bahati sisi kama wazazi na pia walimu. Mwalimu tuliopata mafunzo haya leo yatatusaidia kwa kiasi fulani, labda robo tutaitumia hapa kwa kuwafundisha watoto wetu, na tunampa heshima yote director ambaye amemwita huyu mtu aweze kutupatia mafunzo tuweze kuyatumia kwa ajili ya watoto wake. Lakini pia na wewe mwenyewe mwalimu, kwa sababu utaitumia ukiwa sehemu nyingine. Si maisha yote tutakuwa katika shule moja, bado vijana hamwezi kulinganisha na mimi. Kwa hiyo hii fursa, mafunzo uliyopata utatumia kama familia, kwa familia yako, utatumia pale ambapo utakuwa wakati unafundisha kwa watoto na mwenye shule na wamiliki wa shule mbalimbali, iwe ni hapa au kwingineko, watakuwa wamepata fursa kubwa kwamba watoto wataweza kufanya kazi, wataweza kuwa na maendeleo mazuri, kuanzia kumidentify yule mtoto ambaye hana uwezo, kumleta karibu, kumnani mpaka aweze. Kama alivyosema Bwana Mahundi kwamba yeye ni mtaalamu wa vichwa vigumu. Kwa hiyo na sisi tupate huu utaalamu, tuwarekebishe wale watoto ambao wana vichwa vigumu, tuwatambue matatizo yao, tuwasaidie kwa kufuata strategy ambazo ametuwezesha Bwana Mahundi. Licha ya kusema kwamba tuwasaidie tena watoto, pia na wewe mwenyewe katika career yako mwalimu, kama utakuwa na CV, kama utakuwa ni mwalimu mzuri katika sehemu fulani, watoto waka ku-appreciate kwamba mwalimu anafundisha vizuri, wazazi waka appreciate kazi yako, taasisi ka appreciate kazi yako, hata wilaya na mkoa utajulikana kwamba shule fulani kuna mwalimu fulani yuko vizuri kwa sababu tu ya hiki alichokieleza Bwana Mahundi. Mimi binafsi nimependa sana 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 mafundisho yake, na kwa kweli niseme ukweli, katika umri wangu sijawahi kupata baadhi ya vitu ambavyo amenielekeza leo, na natamani kweli Ningerudi tena kwenye ujana, nirudishe miaka, basi nipate fursa hii niweze kuwaelimisha watoto wa kwangu. Kama hivi niko hapa nafundisha at this age, lakini kuna watoto wananipiga chenga, kumbe natakiwa nifanye moja mbili tatu, nimtambue mtoto, nimvute, nimwelekeze kwamba fanya hivi, fanya hivi, nisiwe harsh, nisiwe nini, nisitumie nguvu. Kumbe unaweza kumpata mtoto ukamwelekeza akawa na taaluma nzuri kwa kuanza kidogo kidogo kumvuta. Sio kwamba hana akili, kama alivyosema Bwana Mahundi, hakuna mtoto asiye na akili, watoto wote wana akili, ila ni mazingira. Kwa hiyo tutengeneze mazingira ya watoto ya kuwapa motisha mbalimbali, hamasa, ili waingie katika yale makundi ambayo tunatamani wawe katika kujiendeleza kitaaluma. Basi nadhani faida tulizozipata hapa, naomba sisi ninyi vijana, na mimi nitachukua pamoja na umri wangu, kwa sababu siwezi nikasema ninawategemezi, nitaenda kuwaelekeza watoto wangu, na watoto wangu wana watoto wao, nitawaambia mtoto wako mwanzishie moja mbili tatu. Kwa hiyo wataendeleza hivyo, na wenyewe watakuwa na wanaweza wakapata kitu fulani kutoka hii semina niliyopata. Wewe mwalimu, itumie fursa hii, muendeleze mtoto wako, endeleza watoto wako darasani, upate sifa nzuri, CV tengeneza, utakuwa umefanya jambo ambalo katika maisha. Na alivyosema Bwana kwamba tuwe na tujitahidi, tutumie resources vizuri, muda, fedha na vinginevyo, tujitahidi kuvitumia vizuri na tuwe na nidhamu katika masuala yote. Unapopata income, tuwe na nidhamu katika kutumia pesa yetu, tuwe na nidhamu katika kutumia muda, tuwe na nidhamu kutumia kila kitu. Kikienda katika masuala ya nidhamu, kila jambo litaweza kuwezekana. Kwa hiyo failure zetu yawezekana wakati mwingine ni sisi wenyewe tumejisababishia kwa sababu ya kutokuwa makini katika kutumia nidhamu katika muda, katika kazi na kadhalika. Naomba nihitimishe kwa kusema nashukuru sana Bwana Mahundi, Mungu akubariki sana. Nakushukuru sana mkurugenzi kwa kupata fursa kama hii. Unatupenda kwa sababu umeweza kutupa hamasa na umetupa faida, si kwa ajili ya shule yako, tutaondoka nayo kwenda sehemu nyingine, na hivyo tutakuwa na maendeleo ambayo yatakuwa historical kwamba tulipata taaluma hii nilipokuwa katika kituo fulani cha kazi. Nitakutaja Mr. Chanzi, nitamtaja Mr. Mahundi na wengine walioshiriki katika kuwezesha semina hii. Asante sana.